Viewers all over the world, welcome to our program, An Hour with the Holy Spirit, a program where we learn the Word of God and most especially the Holy Spirit. The Holy Spirit is the very sensitive subject in every believer, especially in the days that we are living in. We are living in the last days, a very important day. The Bible says, I will pour out my spirit upon all flesh. Hallelujah. Karibuni sana wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa kipindi chetu cha An Hour with the Holy Spirit, kipindi ambacho tunajifunza neno la Mungu na msisitizo mkubwa ukiwa kujifunza habari za Roho Mtakatifu, maana tunapomjua Roho Mtakatifu tunayajua na masomo mengine yote katika imani. Haleluya. Katika msimu huu tumekuletea somo ambalo linakwenda kwa jina la jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu, somo ambalo mimi mwenyewe linanisisimua, maana mimi pia ninaendelea kujifunza kusikia sauti ya Mungu. Haleluya. Somo ambalo pia linakwenda kwa kichwa cha how to access the voice of God. How to access the voice of God. Tumekwisha kuona pointi nyingi katika vipindi vilivyopita. Tafadhali endelea kuviangalia vipindi vijavyo, lakini pia vilivyopita ili uweze kulipata somo kwa ukamilifu. Katika siku ya leo na katika kipindi cha leo tutakwenda kuangalia prophets and other ministers of God. Tunaisikia sauti ya Mungu kupitia manabii na watumishi wengine wa Mungu kama walimu, wachungaji, wainjilisti, mitume na manabii. Tunakwenda kuangalia kisa kimoja kizuri sana ambacho nadhani umeshakisikia au kama hujakisikia leo ndio mara ya kwanza utakisikia. Kinasisimua sana na kinafundisha, kina funzo kubwa sana kwa kila mwanadamu ambaye yuko juu ya uso wa dunia hivi sasa. Ni stori ya tajiri na Lazaro. Tunaipata katika kitabu cha Luka sura 16. Okay, tuanzie mstari wa 19. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake na vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja kumramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu akayainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achomvye ncha ya kidole chake majini, au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale wakaao huko wasiweze kuja huku, wala watu wa kwenu wasiweze kuja kwetu. Mstari wa 27 anasema, akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Akasema, la, baba Ibrahimu. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Yule tajiri akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama ukiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Ibrahimu akajibu akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishika hata mtu akifufuka kutoka wafu. Nimeona nikusomee story yote ili uipate kwa uzuri. Haleluya. Tajiri na Lazaro. Lazaro akafa akaenda mbinguni, tajiri akafa akaenda kuzimu. Tajiri akajaribu kuomba maji kwa sababu alikuwa anateseka na moto. Lakini Ibrahimu akamwambia, hakuna namna sisi tutawafikia ninyi au ninyi mtatufikia sisi. Mwisho yule tajiri akasema, okay, mimi nimeshafika huku Soni, sawa, lakini ninao ndugu zangu watano kule duniani, naomba watume watu waliotoka huku mbinguni waende kule duniani wakawaambie watubu, ili wasije kuja huku mimi ambako niko. Ibrahimu akamwambia, duniani kuna manabii, wasipowasikia hao, hata mtu afufuke kutoka wafu pia hawatamsikia. Haleluya. Katika stori hii tunajifunza kwamba ni vizuri kuwasikiliza manabii. Biblia imetumia manabii, lakini pia imemaanisha wachungaji, watumishi wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Labda mimi nikuulize mpenzi msikilizaji au mpenzi mtazamaji, nabii wako ni nani? Mwalimu wako ni nani? Mchungaji wako ni nani? Who speaks over your life? Haleluya. Nani anaongea juu ya maisha yako? Nani anakuongoza maisha yako ya kiroho? Watu wengi sasa hivi, leo anasali kanisa hili, kesho anasali kanisa lile, kesho kutwa anasali kanisa lile. Hana mtumishi wa Mungu ambaye anaongea juu ya maisha yake. Hana kanisa maalum ambalo anasali. Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki, ningependa kukutia moyo kama unataka kuisikia sauti ya Mungu katika maisha yako, njia nyingine nzuri ambayo itakusaidia wewe kuijua sauti ya Mungu, or rather kuhakikisha kwamba kile Mungu anaongea ndani yako ndicho hicho ambacho Mungu anataka. Mungu atakudhihirishia kupitia mtumishi wa Mungu ambaye yuko mbele yako. Sasa ni vizuri kuwa na mtumishi wa Mungu au mchungaji au nabii au kiongozi yoyote wa kiroho ambaye unawajibika kwake. Haleluya. Ni vizuri kuwa na kanisa moja ambalo unasali. Haleluya. Na ni vizuri pia mchungaji wako akujue, nabii wako akujue. Maana wengi tunaenda na kutoka makanisani, wachungaji hawatujui. Tunashindwa hata kuwapigia simu wakati ambapo tuna shida ya kiroho. Kwa hiyo kuanzia leo ningependa kutia moyo kwamba tafuta kanisa ambalo kwanza muombe Mungu akupe kanisa la kusali kama hauna kanisa, na kama una kanisa basi tafuta uhusiano wako wewe na mchungaji. Ni vizuri sana, maana Mungu pia ataongea na wewe kupitia mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu pia anaongea kupitia watumishi mbalimbali. Sio lazima mchungaji wako tu. Mchungaji siku hiyo anaweza akawa hayupo, lakini amemkaribisha mchungaji mwingine kwenye madhabahu. Kwa wakati ule Mungu ataongea kupitia yule mtumishi ambaye amealikwa kwenye madhabahu. Lakini pia tunao watumishi wa Mungu wengi ambao wao wameitwa kwenye dunia yote. Tunao watumishi wa Mungu kama Benny Hinn, tunao watumishi wa Mungu kama Apostle Joshua Selman ambao ndio wanatrend kwenye mitandao ya kijamii pia. Hiyo ni sauti ya Mungu pia kwenye dunia yote. Haleluya. Mandoroboshika. Nao watumishi wa Mungu wengi sana ambao wameitwa kwa ajili ya kanisa kwa ujumla, mwili wa Kristo kwa ujumla, duniani kote. Haleluya. Unaweza ukawasikiliza hao, unaweza ukawafuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Hao sasa sio lazima wakujue, ila wewe tu unaweza ukawasikiliza na kukifuata kile wanachokisema, hasa kikiwa kinakubaliana na kile ambacho Mungu amekwisha kusema na wewe ndani yako. Mimi ninaye nabii wangu, Prophetess Triza. Prophetess Triza is my mother in the Lord and my prophet. She speaks upon my life. Anaongea katika maisha yangu. She directs me. Ananiongoza, na kila anachoongea au kuniongoza kinakubaliana na kile ambacho Mungu amekwisha kuniambia. Mungu, our God is not a chaos God. Hallelujah. Mungu wetu sio wa michanganyo au kuchanganyikiwa. Ataongea na wewe kitu ambacho mchungaji wako atakueleza. Haleluya. Hata kama mchungaji wako akiongea kitu ambacho sio ambacho Mungu amekwambia, pia unaweza ukamwomba Mungu pia alete clarity. Clarity. Haleluya. Mungu akubariki sana. Katika episode hii ni vizuri sana pia wewe mwenyewe uwe na mahusiano binafsi na Mungu, kwa sababu kama mtumishi wa Mungu ambaye uko chini yake atakwambia kitu ambacho wewe ukielewi, sio rahisi kutii. Tunakutana leo, mimi pia ni mwinjilisti, Huwa tunafanya kazi na wachungaji, mitume na manabii. Tunapokutana kwenye vikao vyetu, tunapata shida sana kuwaongoza watu, kwa sababu unaweza ukawaongoza watu na watu wasikutii, kwa sababu wao wenyewe hawana mahusiano binafsi na Mungu. Ndugu yangu, tupo kwenye kipindi maalum sana. Tupo kwenye kipindi cha faida sana. Mungu anaongea na watu wote. Wewe tu ukitune in to the voice of God, you will hear the voice of God. Hallelujah. Kama utautafuta uso wa Mungu, utaisikia sauti ya Mungu tu. Siku za leo sio kama nyakati za Musa, sio kama nyakati za Eliya. Nyakati za Eliya, nyakati za Musa, Mungu alikuwa anaongea na nabii mmoja kwa ajili ya taifa zima. Kwa hiyo watu wote watamsikilizia Eliya anasemaje, kwa sababu Mungu ameongea na Eliya tu. Lakini wakati wa leo Roho Mtakatifu amemwagwa, ameachiliwa duniani. Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Roho Mtakatifu anaongea ndani yetu. Kwa hiyo we have advantage of hearing the voice of God personally. Hallelujah. Kila mmoja ana faida ya kuisikia sauti ya Mungu kibinafsi. Hata mchungaji wako au nabii wako atakapoongea, atakapokutabilia, itakuwa inaoana, inaendana na ile sauti ya Mungu ambayo amekwisha kukwambia ndani yako. Haleluya, haleluya. Nimeipenda sana hiyo. Ni ya muhimu sana. Haleluya, ni ya muhimu sana. So pia Mungu anaweza kaongea kupitia mentors, washauri, counselors. Haleluya. How many mentors do you have? Unao mentors wangapi? Unao washauri wangapi? Ni wakati sasa wa kuangalia na kuselect na kuchagua wale mentors wachache tu ambao unajua hapa kuna sauti ya Mungu. Usiwe na washauri wengi, usiwe na marafiki wengi. Marafiki pia, Mungu anaongea kupitia marafiki. Rafiki yako ni yupi? Rafiki yako ni nani? Katika episode hii tutaishia hapa. Karibu uendelee kusikiliza vipindi vijavyo kwa ajili ya kukamilisha somo la kuisikia sauti ya Mungu. Karibu pia usubscribe, karibu pia ucomment, karibu pia ushare katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Evangelist Martha. Mungu akubariki. Shalom.